Naipongeza sana serikali
Unaipongeza nini sasa hapo?
ya kuuza mchele 1400 alafu unga 2500. Alo, natoa pongezi sana.
Sasa pongezi ya nini unaitoa wewe? Wakati unga umepanda mpaka shilingi 2400, sehemu nyingine mpaka 2500, alafu bado unang'ang'ania kutoa pongezi kweli?
Hakuna kitu kilichokuwa kinaniuma kama tukifika usiku tunakula ugali, mjomba, nilikuwa naumia.
Bwakila bwana. Sasa wewe unataka ule nini?
Sasa hivi ubwabwa tu kila siku ubwabwa nyama. Alo, nawapongeza, yani wapandishe auze hata kilo 100,000.
Ya nini sasa?
Yewe.
Nini Bwakila?
Yewe.
Hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500 500 mbili, moja ya nyanya, nyingine ninunue vitunguu.
Ah. Aha. Imekuwaje kwa hiyo?
Yewe, yewe.
Hata unalia nini?
Nimezichanganya,
Umechanganya nini?
nimechanganya 500 ya nyanya na 500 ya vitunguu.
Aha. Kwa hiyo
Sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi.
Bwakila, katika maisha yako kitu gani ambacho unakiogopa sana?
Mjomba, mifuko ya rambo.
Wewe, mbona chips ulizozileta zina michanga?
Mimi nilikuuliza nikuwekee tomato, ukanijibu nini?
Nimekwambia weka kila kitu.
Kinachokushangaza kukuta michanga nini, na ulisema mwenyewe ka kila kitu.
Sasa ndo uweke mpaka michanga?
Tena nimesahau majivu, nikuletee.
Mkude,
Stani, stani. Niambe.
hivi ni kilimo gani kinaongoza kulimwa kwa wingi hapo Marekani?
Basketball.
Mjomba, mjomba wangu Stani,
Nakusikia Bwakila.
mi bwana kunywa maji leo
Hebu acha ujinga wako wewe.
kidogo, sijui sana kwenye kikombe chini huku kabisa.
Subiri adhana alafu utakunywa hayo maji.
Basi niruhusu nikaoge bafuni.
Wewe usiende. Ukioga najua utakunywa maji. Ukioga utakunywa maji.
Takunywa maji chooni.
Eh.
Oh, jiaje mjomba?
Sasa michezo hiyo utotoni tushaifanya sana.
Hata mi si uniache nimalize utoto wangu.
Halo.
Niambie.
Ah, kwambie nini kwanza, nipe pole bwana.
Pole ya nini?
Jana mwenzio si nimelala kituo cha polisi.
Kisa nini?
We, si nilikwambia mimi naenda Morogoro mjini kwenye shughuli, shangazi anamtoa mwanae.
Ah. Yes.
Ehe, sasa bwana, watu shughuli we kunywa kunywa na wewe kunywa pombe lewa, tumelewa chakali.
Aha. Aha.
Haya, shughuli imeisha, kila mtu arudi majumbani mwao.
Ah. Ikawaje?
We nimekuja vizuri usiku uvu mpaka pale Masika, si unapajua pale, siku na barabara mbili, moja inaenda huku wapi huku, si nimeacha njia ya kwenda kulia, nimekamata kushoto, baada ya kuelekea Kionda nimekamata kushoto, we moja kwa moja mpaka kituoni, kituo cha polisi.
Aha. Yes. Boma Road. Aha. Ah. Boma Road. Ah. Ah.
Nimefika mpaka pale.
Ah.
Sasa naangalia vizuri, mbona nyumba ya shangazi haina umeme? Lakini nikajipa ujasiri, labda kaeka nilivyoenda kwenye shughuli.
Eh.
Sasa wale na walivyokuwa wapumbavu, na wauliza shangazi nimemkuta?
Aha. Ah.
Eti yupo. Sasa cha kuja kushangaza, eti vua fulana. Utaratibu shangazi umeanza lini? Uko na ukuvua boti, vua mkanda, maana nasikia kofi. Shangazi, toka lini umeanza kunipiga? Oh, samani, ingia ndani ukalale. Kasema shangazi naye kwa utani shangazi.
Eh.
Nilipokuja kustuka, nasikia geti linafunguliwa.
Eh.
Kocho kocho kocho.
Eh.
Nyumba ya shangazi mbona geti kaeka lini huyu, mbona nyumba yake ya makuti?
Aha.
Alo, yani kama kustuka ningestuka pale ujue.
Eh.
Ah, ila pombe mbaya, ibilisi mbaya sana.
Aha.
Nimeingia kulala.
Eh.
Kila siku chumba nachoingia cha shangazi nalaga peke yangu, labda aje mgeni mle bwana. Nimekuta watu wengi sana. Nikajipa moyo, labda shughuli hao wametangulia kuja kulala, wamechelewa kwenda makwao. Asubuhi na kuja kuamka, we he, kuna watu wana sura mbaya jamani.
Bwakila.
Rabeka anko.
Naam, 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 mashallah.
Mashallah, alhamdulillah, Mungu atunusuru na somo zetu.
Sasa
Rabeka, eti Rabeka eh. Ni msauli fana mwanko.
Hebu nisikilize.
Eh.
Sio nimeondoka ndio uache kuswali swala ya alfajiri.
Niache kuswali?
Eh, nimekukumbusha uwe una swali.
Yaani anko, ungekuwa unajua ninavyoitaka pepo. Wewe una swali lakini uko ulipo. So unanihimiza kumbe mwenzangu unalala, mimi naamka amka tu asubuhi asubuhi.
Hasa mimi sina swali kila siku.
Jana umeswali?
Eh, jana nimeswali.
Juzi?
Nimeswali.
Kesho?
Nimeswali.
Anko uongo huo.
Uongo gani sasa?
Umeswali kesho vipi na kesho bado?
Wewe Mkude, we. Mkude.
Nini stani?
We mbona rafiki yangu nakupigia simu upokei?
Niache bwana, mwenzio mchina ananila hapa.
Anakula?
Ya, tokea jana mimi naliwa. Stani nitakupigia bwana.
Yaani sijakuelewa unaliwa vipi?
Dubu hii.
Ah, umetisha. Bwakila.
Mjomba.
Eh, za Morogoro.
Mbaya, lakini sio mbaya sana, nzuri kidogo mbaya.
Ubaya yake nini sasa?
Naumwa.
Unaumwa nini?
Nimeanguka, nilipanda juu ya mnazi.
Jamani, hasa juu ya mnazi ulikuwa unafanya nini?
Bima.
Bima?
Usimenikatia bima ya afya.
Bima ya afya imefanya nini?
Mwaka wa pili ujue sijaumwa, pesa zako zinaenda bure bure.
Kwa hiyo
Nimejiangusha, twende nao sawa na pesa zako.
Ila
Where are you? My uncle mjomba.
Unajifaa unajua kuongea Kiingereza leo eh?
Nice.
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
What?
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
Welcome my phone talk yo.
Haya, huyo hapa.
Hi, what's up, Bwakila?
What's up?
How you doing? Bwakila City.
Baba you?
What's up?
Nigga.
Sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sinashukuru kanaona kama zali kutoka kukuyu akuja kukuyu.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Eh, kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Wajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
Mkude,
Eh, sema nakusikia.
Uko wapi?
Nipo home hapa karibia na kidispensari hichi.
Sasa uko unafanya nini?
Ah, si jamaa yule my friend, rafiki yangu kwenye mabest kaniachia dispensari mara moja.
Sasa amekuachia wewe, unafanyaje sasa?
Kaniachia nilinde, wakija wagonjwa nimwelekeze nimhudumie mimi.
Sasa utamtibu mgonjwa gani na akili zako hizo?
Jo, mpaka muda huu mwezi nishatibu wagonjwa watatu.
Wagonjwa watatu?
Ah.
Haya, mgonjwa wa kwanza umemtibu kitu gani?
Alikuwa anaumwa kichwa, nimempa Edex.
Ehe, na mgonjwa wa pili?
Mgonjwa wa pili naye alikuwa na malaria nafikiri.
Ukampa dawa gani?
Mseto nimempa mara moja naye anywa.
Uko vizuri. Na watatu?
Ah, mgonjwa wa tatu mkorofi sana.
Kwa nini?
Si unajua tena wanawake, kaja humu mara kavua nguo kabaki unyama kabisa, kapanda juu ya meza.
Aha. Ha?
Uliza we vipi?
Ha.
Anaambia oh, na miaka 5 mimi sijaona mwanaume.
Miaka 5 hajaona mwanaume.
Eh.
Kwa umempa dawa gani?
Nimempa dawa ya macho.
93.7 EF.
Funguliwa akaunti.
Ya, ni kweli.
Hii mbona huku nifungulia sasa?
Ah, unajua tena mimi kwako mambo mengi, mara huku mara huku, lakini umeniambia kama hivyo basi nitakufungulia bwana.
Ah, kwenye mambo ya umuhimu wewe unajisahau. Unajisahau vipi na watu?
Watoto wao wamewafungulia akaunti kwa ajili ya maisha ya baadaye. Wewe unajisahau vipi?
Usijali anko, basi nadhani next week nitakufungulia.
Next week? Ah, mbali bwana. Kesho mimi nifungulie.
Okay, basi kesho nikiwa kazini nitajichepusha pale, nitaenda kufungulia mjomba wangu. Kwani unapendelea akaunti gani mjomba?
Nataka akaunti ya watu wengi kama vile unavyoingiaga wewe, watu wengi wengi.
Ndiyo, akaunti ipi?
Instagram.
Nini?
Insta.
Bwakila, Wewe unasikia ngapi hujaoga?
Mjomba. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Tokea mvua hizi zianze anze, alo sijawahi kuoga mjomba.
Kwa nini?
Ah, basi tu. Kwani vipi unaniuliza uliza? Wewe tokea mvua zianze ushawahi kuoga?
Mimi naoga kila siku.
Jana umeoga?
Ndiyo, nimeoga.
Ehe. Sabuni umepata wapi?
Nini?
Sabuni umepata wapi? Na sabuni mimi naficha ili nisioge. Mwi, tatuoge humu, tajanja janja.
Bwakila, Wewe unasikia ngapi hujaoga?
Mjomba. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Tokea mvua hizi zianze anze, alo sijawahi kuoga mjomba.
Kwa nini?
Ah, basi tu. Kwani vipi unaniuliza uliza? Wewe tokea mvua zianze ushawahi kuoga?
Mimi naoga kila siku.
Jana umeoga?
Ndiyo, nimeoga.
Ehe. Sabuni umepata wapi?
Nini?
Sabuni umepata wapi? Na sabuni mimi naficha ili nisioge. Mwi, tatuoge humu, tajanja janja.
Mwaka huu bwana, kilimo kimenikubali. Katika eka 15 zote ukiangalia ni mahindi, yani shamba limejaa mahindi, limejaa mpunga.
Hongera sana.
Kiufupi tuseme labda kimejichanganya kilimo mwaka huu kwangu.
Safi.
Nimekosa milioni 50, milioni 40.
Acha bwana.
Maisha ya kijijini Morogoro nasema hivi. Bye bye.
Wala kuja kuishi Dar sasa.
Wewe chefu chefu, hebu niache. Akili yangu Marekani.
Marekani?
Nauli kwanza bei gani Marekani?
Kwa ndege au?
Pikipiki.
Mkude.
Stani.
Sikia sasa. Kazi uliokuwa unaitaka imepatikana.
Alhamdulillah.
Na imekuwa kama bahati. Bosi mwenye kampuni niko naye hapa.
Bwana we. Kwa makini, kwa makini. Kwa mkweli bwana.
Huyo hapa ongea naye.
Halo.
Habari yako kijana?
Salama. Ndio hivyo walivyosema, hivyo hivyo.
Ah, okay. Kwanza nikuhakikishie kazi umepata.
Mungu akubariki. Halo.
Sasa nataka kujua katika kampuni yangu matunda gani utaniletea?
Kwa msimu huu labda mananasi.
Bwakila.
Baba, eti baba, Faza. Angostani.
Walete masiala tu. Uko wapi?
Nipo kwa kina Abdalla Ismaili Dula, rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi?
Ah.
We, hey. Shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Sasa kumbe unataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Sasa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbelwa.
91.3 EFM Mwanza.
Ango.
Jomba.
We, magari ya mwendo kasi ushai kukutana nayo sheli?
Hapana.
Hayawekwi mafuta.
Wanaweka ila wanajaza pale pale wanapopaki. Kwa hiyo yakitoka yanakuwa yametoka.
Yaani pale pale Jangwani? Jangwani kuna sheli pale petroli au Jangwani wanachukua maji ya Msimbazi?
Jangwani mule mule ndani ndio wanajaza mafuta. Mule mule ndani kuna sheli zao. Kwa hiyo ikitoka inakuwa full tank.
Yaani sheli za binadamu hazioni, si ndio?
Ziko ndani mule kwa ndani kwa ndani.
Kwenye gari, yaani imekuja na injini moja kwa moja.
Yaani mule zinapopaki ndani sikumezungushiwa ukuta. Kwa mule mule ndani ndo kuna sheli.
Basi Dula akiliana.
Kwa nini?
Tikasema ndefu zile mwendo kasi wanaweka mafuta ya alizeti, fupi hizi wanaweka mzaituni.
Kakuokota huyo.
Mwokote nani? Wakati mwenyewe nilikuwa nawazaga hivyo hivyo.
Eh?
Mimi mwenyewe mawazo yangu yalikuwa hivyo hivyo.
Basi kumbe wewe una akili nawe.
Dula unajua ndio mawazo yake ujinga ujinga.
103.3 Mbeya.
Dodoma, Dodoma.
Asante. Nakupigia niko kituo cha polisi hapa.
Kisa nini?
Nimekamatwa kisa nini kwani polisi kwa hapa? Niko polisi.
Yaani ndio uko polisi umekamatwa kisa nini?
Nimeua.
Umeua?
Sio mtu lakini sasa.
Eh.
Nimeua nyati.
Mkude bwana. Yaani kila siku serikali inazuia na inazuia kwa sababu hiyo ni mali ya taifa, yaani rasilimali ya taifa, mali ya wananchi.
Sasa kama mali ya wananchi mimi simeua nyati wangu stani, kuna kosa gani?
Nini?
Nimeua nyati wangu, wengine wabaki wananchi wengine.
Uliopo hujui wakati ujao wala hujui wakati uliopita kweli.
Wakati uliopita nisijue vipi sasa?
Haya, wakati uliopo je?
Nipo Magomeni huku.
Huko Magomeni vipi? Hebu acha ujinga bwana.
Kwa nini? Mbona sikuelewi? Mimi niko Magomeni narudi tu dakika 0.
Hebu nisikilize. Nataka unibadilishie hii sentensi.
Iko wapi? Unayo hapo?
Hebu nisikilize basi, kuwa mwelewa, nisikilize kwanza. Sikiliza. Sentensi hii iweke katika wakati ujao. Niliua mtu.
Utakwenda jela.
Bwakila.
Talia jioni baadaye tunafuturu nini?
Magimbi na chapati.
Magimbi na chapati? Bisili magimbi na chapati sifuturu mimi.
Sasa utafuturu nini?
Kama wewe unakula magimbi na chapati muda wa kufuturu. Bisili sasa basi tuache tu tuamue moja mchana huu.
Haya basi tutakula chips na kuku.
Chips na kuku futari wapi? Wapi bwana wezili kama vipi tujue moja.
Basi chagua wewe unataka kufuturu nini?
Mchana huu.
Mchana huu vipi baadaye?
Hawana vipi na mjomba bwana jiongeze ujue kabisa mtoto leo kakamatika. Mjomba Stani.
Anko Bwakila.
Kuna
Stani.
Naam Mkude.
Nikitoka Marekani habari ya kurudi Morogoro sasa full stop.
Aha.
Nitafutie nyumba mjini, nikitoka Marekani nafikia mjini. Sawa?
Sasa hapo nyumba nzuri na bei rahisi ni Kinondoni.
Kinondoni?
Eh.
Wewe. Hebu nitafutie Temeke bwana.
Kwa nini?
Ah, wewe tafuta Ilala au Temeke. Kinondoni.
Naumwa.
Naumwa nini?
Mawazo.
Mawazo gani?
Shule.
Shule imefanya nini sasa?
Inafunguliwa kesho kutwa. Good morning, Daddy.
Good morning. How are you?
I'm fine. And you?
I'm good.
Okay, tell me how is family, Dad?
Hivi Bwakila?
Yes, Daddy.
Nimekuza ucheze akili zangu, nimekuza usome uje kuongea na wenzio Kiingereza.
Don't panic. Calm down. I don't understanding Swahili language.
But I understand Luguru. Au sindile?
Bwakila.
Uncle.
Ukiwa mkubwa unataka kuja kuwa kama nani?
Dudu Baya.
Nani?
Rais wa Ulaya.
Wewe Mkude.
Sasa nitakupiga nipo makaburini.
Makaburini unafanya nini?
Kwa serious bwana, nipo makaburini nikitoka na kupiga.
Makaburini unafanya nini?
Nimekuja kulima, nataka nipande mahindi.
Makaburini?
Eh, sina na mvua zinakuja, nataka nipande mpunga.
Ndio makaburini?
Kwani makaburini unafanya gani?
Si wanazikaga?
Eh, ndio nipo msibani jida tokafa. Kumbe una akili mpuzi.
Bwakila.
Mjomba.
Mbona kama upo nyumbani?
Eh, niko nyumbani naangalia picha Alambo hapa.
Kwa hiyo hujaenda shule?
Shule?
Eh.
Jana si tumeangalia wote. Wamesema daraja sijui limejaa maji. Watu hawavuki wala gari haziendi. Kwa hiyo ng'ambo ya huku ng'ambo ya huku na ng'ambo ya huku ng'ambo ya huku.
Taifa habari ya jana, lile daraja tuliliona lipo Chalinze. Sasa sijui vina mahusiano gani na wewe unayesoma Sinza.
Kumbe daraja lile la Chalinze.
Sema hujui au?
Nijua daraja la shuleni pale, kumbe Chalinze.
Ah, Bwakila.
Basi bana, hata hivyo muda ushapita. Tanda kesho. Katika mchezo wa tausi mganga nani?
Ka.
Kalumanzila.
La.
Lala salama.
Ma.
Mama mzazi.
Zi.
Zizi la ng'ombe.
Me.
Mbele ya nyumba.
Ba.
Bali na wewe.
We.
Wembe wa kucha.
Ja.
Chakula kitamu.
Mo.
Mungu mkubwa.
Wa.
Wala samaki.
Ki.
Kingi majuto.
To.
Tonyo la maji.
Ji.
Jitu la kale.
Le.
Lenye midevu.
Fu.
Vumbwa dhahabu.
Bu.
Vumbwa zemi.
Kumbe unakumbuka. Acha ujinga, tuongee vitu vya maana.
Amana hospitali.
Bwakila, hebu acha mambo ya kimzaamzaa.
Zazaliwa Diamond.
We, nitakupiga makofi.
Koko Filomide.
Habari za Kenya unazo?
Hivyo basi wataka kuzungumzia masuala ya kukalaisha mwenzio.
Kukalaisha vipi? Mbona wewe unakalaishaga wenzio? Unafahamu kama mmefungwa Kenya huko?
Mimi masuala ya mpira niko tusheni hapa nasoma shule. Eti shule nasoma hisabati.
Tangu lini umekuwa msomi bwana? Mmefungwa Kenya, habari unazo?
Sasa wewe timu inajiita eti Kalia Bangi. Ukitoa Kalia ile inabaki nini hapo?
Bangi.
Hata bange sio wauni hao. Wacha endelee na uni wao. Kwanza wametufunga bangi tu ndo zimefanya hivyo.
Bwakila, maisha ni magumu.
Ankoe,
Maisha yamebadilika sana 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 sana.
Naelewa, najua, afu natambua shakuwa mkubwa, naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula?
Wape chakula vipi Bwakila? Hapo ni stori tu, kula waende wakale kwao.
Ya, sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji, nataka nisonge ugali.
Aha.
Kajadula na rafiki zake hapa.
Ah,
Nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Umemfanyaje?
Nimeipua maji, nimepoza, nimeenda kuoga.
Bwakila,
Assalamu alaikum.
Vipi somo ya leo?
Saumu ya leo sio kali sana wala sio ya kufanya nilegelege kama juzi. Yaani alhamdulillah, Mungu akifaniki hadi 6 eh.
Hivi unajua kwamba najua tangu chungu cha kwanza mpaka leo hujafunga hata siku moja?
Eh?
Eh, ndo hivyo.
Kivipi?
Unajua humo ndani nimeweka kamera kwa ajili yako.
Kamera tena?
Eh,
Umeweka kamera?
ndiyo nimeweka kamera humo ndani. Kila unachokifanya najua.
Wote ya leo nimekula nini?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Nimefunga.
Sasa kwa nini unaniambia niotee?
Wewe umesema kuna kamera humu. Wote ya sasa kama mimi nimekula nini leo?
Wewe hujachukua soda kwenye friji na keki?
Eh, kumbe ndani humu kuna mikamera kweli. Yalimtesa na babu, yakamtesa na bibi. Ah, kimuemue, mapenzi kimuemue. Ah, kimuemue, mapenzi kimuemue.
Bwakila. Bwakila, nini sasa?
Eh, niko studio na rekodi.
Una rekodi nini Bwakila? Kuimba kwenyewe hujui. Tuulize sisi. Sisi ndo waimbaji bwana. Nasubiri nije huko kwa studio nikufunike.
Labda uje na turubai.
Halo.
Mkude, nitakupigia, nipo toilet.
Eh. O, nini?
Niko toilet, nitakupigia.
Bwakila umeenda naye?
Bwakila yuko sebleni, mimi niko toilet.
Ya, mtoto umemwacha?
Nakwambia hivi, Bwakila yuko sebleni, mimi niko toilet.
Sasa umemwacha na nani mtoto nawe? Mbona akili zako mbovu?
Nipo chooni.
Oh, nijua uko nchi za watu.
Mkude,
Simba aka Lion kwenye misitu ya huko mbugani.
Ehe, umefikia wapi?
Kuhusu nini?
Swala lako la nyumba.
Kujenga bondeni serikali walivyopiga X.
Eh,
Ah, vitu vidogo kwangu hivyo.
hasa vitu vidogo vipi? Wakati serikali wameshakuona huko bondeni, wamekuwekea X, inakubidi uhame tu.
Yaani kwa hiyo ndio stadi akili yako.
X ndo inihamishe mimi, yani kupiga X ndo nihame.
Sasa utafanyaje?
Nafuta.
103.3 Mbeya.
91.3 EFM Mwanza.
Stani. Nayo yapitia mwaka huu, mwaka umeanza vibaya.
Kila mtu anapitia mambo magumu bwana.
Yaani kama hali itaendelea hivi, mimi nauza.
Unauza nini?
Mama mzazi nauza.
Unauza nini?
Wewe ngoja tuone, lakini mpaka miezi mitatu mbele Stani, hali bado iko hivi hivi. Nauza.
Yaani wewe unauza nini, mbona ueleweki?
Wewe si unachukuliaga mimi mzao. Huamini mimi ninachokwambiaga. Mwezi wa 10 wa 11 hali bado hivi hivi inakaba. Nauza.
Unauza nini sasa?
Figo.
Anko. Eti watu wanasema hivi mjomba, eti mtu kama huna kichogo eti unakuwa hauna akili kweli?
Kweli.
Wewe kichogo kibaki cha kataa kichogo.
Nini wewe?
Kichwa changu mbona mimi hakina kichogo mimi? Baba wewe.
Kati ya akili za mama yako na akili za mimi baba yako, ungependa uje kulizia akili za nani?
Baba wewe unanitega hapa sasa, unataka unifumue mikofi. Upo na nani kwani?
Nipo peke yangu.
Are you sure?
No, it is not sure.
Kweli sio nakuja kujibu hapo afu nije kumchukiza mama.
Are you sure bwana wewe kwa hivi wewe?
Nalisia akili zako.
Kwa sababu mama yako yupo ndo unajibu. Angekuwepo mama yako.
Nalisia akili zote, changanyikie basi ujue moja.
Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about
Bwakila.
Anko.
Hivi kati ya pesa na akili, wewe unachagua kitu gani?
Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule? Kati ya pesa na akili. Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa yangu.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili misa nini?
Makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini yangu?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili? Ya. Lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka, kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.
Kwa yule anayekaa kule karibu na Manzese mafichoni kule, umemwacha? Mbona mawasiliano sasa hivi naona kama imekuwa madogo?
Yule tuliachana bwana.
Kwani?
Dada anapenda hela yule.
Ya. Wewe karine hii unataka mwanamke asiyopenda hela utapata wapi?
Wapo, ila yule kazidi sasa, kila siku anataka hela.
Lakini unaweza kupata wapo.
Anapatikana wapi?
Mwanchali. Tena huyo hatakula hata yake.
Wewe Bwakila.
Asalamu alaykum. Umeniita umenisalimia?
Nimekuita.
Rabbi khanjamba.
We kwa nini umekula nyama zote umeniachia wali mtupu? Kwa nini umekula nyama zote umeniachia wali mtupu? Wali mimi naula na nini?
Mjomba, nimekosa mimi. Nisamehe mimi. Nimekosa sana. Samehe mjomba.
Bwakila.
Anko.
Uko wapi?
Nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We ulivyotoka shati pale silioni umeiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We. Lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Alafu Nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asi bahati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa.
Eh.
Nenda kabatini.
Eh.
Utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya?
Eh, lichukue uende shule.
Sasa umenunuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu walivyo wajinga eti wameniibia na bukta.
No.